Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa B Vision TV pamoja na Mbavu TV, tupo online location pamoja na Nyago Man featuring Araton. Yes, tunapiga mastori mawili matatu kulingana na lile ambalo wameweza kutuandalia kwa siku ya leo. Bana, mambo vipi?
Fresh daddy.
Unyama.
Niko poa.
Wewe umechili sana na umetisha mzee, umeua kwa mavazi.
Asante, asante, asante kaka.
Nani ambaye anakufanya unapendeza mpaka sasa?
Au ni Pilato ndo alimsababisha haya madudu.
Pilato. Kwa nini umetokea kumkubali Pilato na sio mwingine?
Yeah. Au ni mdogo wangu na anapenda kusupport watu, anapenda kuvaa. Kwa hiyo mimi mtu kama unapenda kuvaa umeniingia. Mimi nakuappreciate.
Kwa wale wa modo unawaambia kitu gani?
Waendelee kupambana na wawe karibu na sisi kwa sababu sisi ndo tutawafanya wao waonekane.
Eh bana, kitu kingine bana, nimekuona kwamba upo location, tungelitamani kujua kwamba ni ngoma inakwenda kwa jina gani labda.
Bembe cute.
Bembe Cute. Ni ya kwako au Aratoni?
Ni Araton.
Aratoni. Amekulipa kiasi cha shingapi mpaka umekubali kufanya naye ngoma?
Kaka, nisije nikataja kiasi hapo watu wakashindwa kuja kufanya kazi na mimi.
Yes.
Nisije nikawaambia bana mimi nalipwa kiasi kadhaa kwa sababu kumbe chachole kwa chicho hatuwezi kufanya na yeye. Kwa kaka, hiyo siri yangu tu, wakija ndo wanapigwa.
Na kitu kingine tumeshakuzoea kwa zile nyimbo za kwenda kwa speed. Kwa nini umekubali kupiga wimbo ambao upo kwenye slow alafu ni story love?
Mimi kila ngoma napita na mangoma mengi ya story love ambayo ya sana kapuni.
Kila ngoma.
Na mengine nishagatoa mengi tu. Ina maana mimi popote napita kaka. Mimi ni platinum.
Lakini kwa upepo wa ngoma hii ambayo umefanya na Aratoni, hivi unahisi inaweza ikakupeleka mbele na ukafahamika tena kulingana na hivi ulivyo hapa, labda ukapanda kwenye level nyingine?
Yaani lazima, kwa sababu kwanza ngoma ni ya kitofauti na ngoma za Nyago. Kwa hiyo lazima watu wachukulie kwa ule tofauti na waikubali na waendelee kuisupport kwa sababu ni ngoma ya kitofauti. Yaani kitu kizuri.
Ya, na namna ulivyofanya na Aratoni ngoma hii, umechukulia Aratoni ni msanii wa aina gani wenda akiwa yupo studio?
Ni msanii mzuri kwanza, anafanya vizuri na anapenda kushauriwa. Yaani bana hapa tufanye hivi, anakubali sana. Kwa hiyo kikubwa ndio nilichompendea hicho. Kuna wengine wabishi. Yeah.
Na kwenye video niliona unatamba sana, yani upo vibe sana kuliko wewe.
Mimi ndo nilivyo kaka.
Umelichukuliaje hilo swala? Ndio ulivyo.
Yaani mimi kaka hata sasa hivi hata mwenyewe naongea kuliko hata wewe. Ndio nilivyo.
Nimeona hiyo kitu.
Yaani watu waniache tu hivyo hivyo kaka.
Kwa nini hujamwambia naye awe yupo speed kuliko wewe?
Kila mtu yuko tofauti na alivyoumbwa.
Kila mtu yupo.
Kama vidole havilingani hivi, ndio walivyo watu.
Labda tuangalie kwenye video zako au kwenye audio zako. Kwa nini mara nyingi unapenda kufanya kazi na speed beat?
Kwanza kufanya kazi na Speed Beat siku hizi.
Ni siku hizi.
Unajua mtu ukijipata unafanya vizuri, lazima tukusupport.
Yes.
Speed sasa hivi anafanya vizuri, lazima tufanye naye.
Haijawahi kutokea siku unafikiria ufanye ngoma na Cheche?
Kwa Cheche bado production yake mimi huwaga nikoshi sana.
Mbona anapiga ngoma na zina hiti? Ukizingatia zile za akina Aratoni alifanya naye, kwa nini wewe usifanye naye wakati umefanya collab na Aratoni?
Production yake na kwangu mavi ndani kwa sababu kuna vitu ambavyo mimi natakaga huko kwenye vitu vyangu. Kwa hiyo kuna vitu akibadilika nitafanya naye.
Na kitu kingine, watu akibadilika, labda ungemwambia kitu gani ili abadilike afanye na wewe ngoma?
Yeah. Tafute vitu vya kisasa. Unajua muziki wa sasa hivi ni kisasa. Unaenda unabadilika, unaenda na wakati. Kwa hiyo ukienda na wakati mimi nitakuwepo mteja wake.
So tunaweza tukamwambia kwamba aende kwa speed beat, aende akachungulie kidogo, au sio?
Sijasema hivyo. Yaani producer ni kubuni, aendelee kubuni vitu vingine ambavyo vitamshawishi Nyago.
Eh bana, tungelitamani kujua kitu kingine, labda Nyago akiwa yupo nje ya location ni mtu aina gani?
Napenda sana utani.
Napenda sana utani. Mtu akaja akakumwagia tope, unachukulia poa.
Wewe sio utani kaka.
So utani. Nini hiyo?
Au sio utani sasa. Huo ni utani.
So utani. Na kitu kingine?
Kwa hapa mtu akija hapa kupokonya mic hapa ni utani.
Hapana.
Sasa.
Serious, nipo kwenye kazi.
Sasa. Wao wanakujaje sasa kunitupia matope wakati sipo hata kwenye.
Ukiwa nje ya kazi yani.
Yaani kwanza sio hata utani. Kwanza unakujaje tu na eti utani huo mwanangu. Bro.
So, nimeangalia kitu kingine katika uvaaji wako, umevalia hereni ambayo ni aina nyingine amazing sana. Sijui kama imechukua shilingi ngapi hapo.
Atamuuliza Shani, Shani ndo alinunua.
Hiyo ni achani hiyo.
Yeah.
Tungehitaji uambie mafans yetu wa Mbavu TV pamoja na B Vision TV neno moja.
Sasa kuna Mbavu TV na TV gani?
B Vision TV.
Basi bwana, kuna TV mbili hapa. Fanyeni kwa support, subscribe channel yao, like, comment, share kwa sababu ukiwa support ama jamani kama unamsupport mbuzi. Mimi nawapenda sana, asanteni.
Okay, hii ni B Vision TV pamoja na Mbavu.